Wakiwa na bahasha zao, lakini wameandaa keki angalau askofu atafanya ishara ya kukata tu hivi kidogo, lakini karibuni wazee na bahasha zenu kwanza. Naomba wazee nendeni mkachukua ile zawadi kabisa, ili tukifanya tunamaliza, anakata keki, kila kitu tunamaliza. Kwa hiyo naomba mkachukua ile zawadi. Wimbo tafadhali huo huo. Amen, amen. Sasa ninaomba nimchague mtu mmoja aje kusoma kwa sauti. Kwanza hii keki imeandikwaje? Msiondoke wazee. Nani anajitolea?
Keki yetu imewekwa kwanza pambo juu limeandikwa Bishop. Tunafurahi kuwa na wewe Bishop. Na imekuja kwa viwango kutoka Uingereza, Marekani niliposoma inasema, "May the grace of God be upon you."
Asante kwa kutusomea, nadhani tumeelewa. Kwa wale Wanyasa kama mimi, may the grace of God be upon you, maana yake neema ya Kristo iwe juu yako. Kwa tunatamani neema ya Bwana iwe juu ya mchungaji wetu. Juu ya kabla hajakata keki, naomba wazee tafadhali, mmoja aseme kidogo juu ya hii kidogo, sijui.
Yesu asifiwe. Nadhani mengi yameshazungumzwa, mimi niongelee kwa habari ya TV. Hii ni kazi ya kanisa la TAG EACT. Amen. Ni sadaka zenu kwa hiyo wazee tuliona kwamba TV ya mzee haifanani na bishop. Kwa hiyo tukasema.
Cheo walichonacho. TV hii imeambatana pamoja na showcase au tunasema ile meza ambayo inakaa TV juu yake. Itakuwa ni ya mdinga nzuri sana. Mtaiona kwenye picha, tutairusha kwa wazee wa TEHAMA na yenyewe itaambatana pamoja na TV. Ni nzito kidogo, pigeni makofi. Asante.
Kwa hiyo tutawakaribisha wakati huo, shangwe nyingi, vigelegele. Amen. Ninaomba tumwombee askofu wetu wakati huu. Nataka mpige magoti. Jamani, naomba tuombe kweli, tuombe. Wazee wa kanisa, mchungaji msaidizi, naomba mwazunguke wazazi wetu hawa. Hebu tuombe neema ya Kristo iwe juu yao. Omba kwa kadri Mungu atakavyokuelekeza kuwaombea. Tuombe. Baba yetu, asante. Tunakushukuru Mungu kwa neema kuu hii ambayo umetupa. Asante kwa uaminifu mkubwa sana Bwana. Pata Bobolika na Masinda. Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa msaada wako. Asante.
Tunaomba Bwana uwezo wako, nguvu zako, mamlaka yako, Yesu Kristo, neema yako ya kweli ikawafunike, ikawatawale katika maisha na huduma walionayo, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mfalme. Bwana, tunaomba utembee pamoja nao, tunaomba utembee pamoja nao. Hawawezi pasipo nguvu zako, hawawezi pasipo msaada wako. Wanakuhitaji Yesu Kristo watawale, wanakuhitaji Yesu Kristo uwe pamoja nao. Bwana, kuwa katika maisha yao, Mungu ukawasikie kwa jina la Yesu. Wakati wa uhitaji watakuone wewe, watakuone Ebeneza. Kwa jina la Yesu Kristo tunasimama pamoja nao katika kutumika pamoja kwa jina la Yesu.
Wazee, karibu mkae. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi sina lugha, ila nashukuru tu kwa ajili ya maombi yenu. Maombi yenu na maisha yenu ndio yametuheshimisha, tumefika mahali hapa. Mungu awabariki, muendelee kutuombea.
Amina, asanteni sana. Nianze na shukurani kwa kweli. Asanteni sana kwa heshima hii kubwa mliotupatia na jinsi ambavyo kweli mmeonyesha mioyo yenu kututia moyo, hata kutupatia zawadi hizi ambazo akili zetu hazikufikiria hata yani it was not there, hatukujua kabisa nini kinakuja. Mungu awabariki.